Kwa miaka mingi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikijulikana kwa misukosuko ya kisiasa mbali na mapigano katika baadhi ya maeneo. Ila baada ya uchaguzi mkuu ulioandaliwa mwaka jana, wawekezaji wameelezea matumaini yao kuhusu kuimarika kwa uchumi wa taifa hilo kinyume na hapo awali. Mwanahabari wetu Crispin Otieno amerejea kutoka DRC na anasimulia uhalisia wa mambo katika taifa hilo.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni mojawapo ya mataifa yaliyo na idadi kubwa zaidi ya watu barani Afrika. Taifa hili likiwa na jumla ya watu milioni 100, jiji kuu likiwa Kinshasa. Usilolijua kwamba DRC sasa imeanza kuvutia wawekezaji kutoka kote duniani kutokana na dalili za kuimarika kwa uchumi na ustawi wa taifa hilo, hususan baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Safari yetu ya DRC ikianza jijini Nairobi kuelekea Kinshasa, kisha Lubumbashi. Unapotua mjini Kinshasa, hii ndiyo taswira kamili. Maelfu ya watu wametapakaa jijini, dalili za shughuli za kujikimu maisha zikidhihirika kote kutokana na ujenzi wa majumba ya kifahari katika maeneo mengi. Sekta ya usafiri pia ikiwa na shughuli nyingi jijini Kinshasa. Barabarani magari huendeshwa upande wa kulia. Magari aina ya matatu hupakwa rangi ya manjano, japo mengine ni kuukuu. Lugha inayozungumzwa hapa ni Kifaransa na pia Lingala, japo makabila ya Kongo ni zaidi ya 170. Kuna baadhi ya maeneo ambapo lugha ya Kiswahili huzungumzwa. Wawekezaji wakituelezea waliokumbana nayo Kinshasa.
Kiukweli kabisa toka tumefika hapa tumejionea sisi wenyewe ni tofauti kabisa na namna ambavyo tumekuwa tukisikia ama tukiambiwa. Kwa kweli, kwa hali ilivyo ni tulivu, ni shwari, ni kama tu ilivyo kwa Nairobi, kwa Dar es Salaam. Na toka tumefika Kinshasa, toka tumefika hapa Lubumbashi, kwa muda wote ambapo tumekuwa hatujaona chochote kile tunachoweza tukasema ni machafuko, ni vita au ni nini.
Kinshasa, we're talking about a large city with a population of close to 20 million people. 20 million people in every context presents itself some great opportunities, especially in the area of anything to do with retail, be it in supply of food.
Kuna watu wengi kutoka mji wa Nairobi ambao wako na biashara zao hapa na wanafanya vizuri sana na kazi zao zinapata profit. So mkuu wa Equity Bank alisema tuje hapa na tuje kwa wingi ndo tuweze tukaekeza mabiashara zetu hapa, na ndio maana tuko hapa, tuko wengi sana. Tumekuja kushuhudia maneno ya DRC kwa sababu sasa tumeona kwamba hii nchi iko na amani na kuna pesa nyingi sana huku. Njooni tufanye biashara.
Katika miji mikuu, sarafu ya dola ndiyo hutumika sana, licha ya kuwa na sarafu yao. Madukani, vyakula vingi ni vya kutoka nje. La kustajabisha ni kuwa wadudu ambao ni wa kuogofya kwa Wakenya huuzwa kama vyakula. Tulifunga safari hadi mji mwingine katika taifa hili la DRC. Hapa ni Lubumbashi.
Hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika jiji hili la Lubumbashi, na tumefika hapa ili kutangamana na wakazi wa jiji hili waweze kutuambia tu historia kuhusu Lubumbashi na vile vile kuona sekta ya usafiri ikoje ikilinganishwa na hali ilivyo katika taifa la Kenya.
Wenyeji wanatuelezea kuhusu sanamu hii ya watu walioshikana mikono na umuhimu wake katika mji wa Lubumbashi.
Jambo, hapa tuko ni Lubumbashi Carrefour. Hii inakuwa ni Place de la Paix.
Hapa bafasha ya paix, chumuna paona, chipa Carrefour. Chi tunasema batutosheko petita paifa cha Carrefour. Hatuna tena na comportement sa sheba chauffeur.
Kama mataifa mengine barani Afrika, ukosefu wa ajira pia ni changamoto kuu hapa. Vijana wanajikaza kisabuni kusaka riziki barabarani na hata katika kampuni ya kibinafsi. Katika kikao maalum na wawekezaji, afisa mkuu wa benki ya Equity James Mwangi alikuwa na ujumbe maalum kwa wawekezaji kutoka Kenya.
We have placed our bet on DRC from a strategic point of view. Of course, we will be more successful if more people place on bets because we are in an intermediation business.
Yote 9, 10, wananchi wa taifa hili wanadhamini sana taifa lao, wengi wakisema ndiyo njia tu ya kuhakikisha kwamba utaifa unazidi kukuzwa.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.